Na mtazamaji, mapuuza ya uchunguzi wa kiafya na mienendo ya kimaisha zimetajwa za kuchangia magonjwa sugu humu nchini. Madaktari wa upasuaji wa masikio, pua na koo wanaokongamana Mombasa wametaka hamasa zaidi kufanywa na serikali kuwekeza kwenye teknolojia na vifaa vya kisasa katika hospitali za umma ili kupunguza gharama ya afya na matibabu humu nchini. Francis Mtalaki anaarifu.
Zaidi ya madaktari na wataalam 200 katika upasuaji wa masikio, pua na koo wamekongamana Mombasa kwa warsha ya maonyesho ya kiafya. Ni hapa ambapo mapuuza ya Wakenya kuhusu afya yametajwa kama chanzo cha kukithiri kwa magonjwa sugu ikiwemo masikio, pua na hata saratani ya koo.
Sana sana watu hungojea mpaka wakuwe wagonjwa ili wakuje kusaidiwa kwa hospitali, lakini muhimu especially wale watu ambao wamepitisha miaka 30, 35, kila mwaka unaenda kufanyiwa ile inaitwa wellness check, ile kuangaliwa hata kama huko mgonjwa. Hii inasaidia sana kuhakikisha kwamba usipate kitu imepita na imekuwa already stage ambayo sio mzuri.
Saratani, kuna saratani ya sehemu mbalimbali za ear, nose and throat, na hii saratani ikipatikana kwa mapema, watu huenda wanaweza kusaidia kwa kijamii kupata huduma ambayo itawasaidia kuishi maisha marefu.
Serikali pamoja na wadau wa afya sasa wametakiwa kutoa hamasisho kwa Wakenya kuhusu umuhimu pamoja na kuwekeza katika hospitali za umma ili kuhakikisha vifaa vya kisasa na utumizi wa teknolojia umekumbatiwa ipasavyo.
Teknolojia inasaidia sana. Tunaweza kufanya upasuaji bila kufungua sana, yani ile minimal invasive surgery ambayo tunafanya upasuaji wa mapua ndani kwa kutumia kamera ambayo inaitwa endoscope bila kuwa na hata vidonda kwa kichwa ama kwa uso.
Most of the government facilities are not well equipped for ENT surgeries. So then we find that many of the ENT surgeons will refer their patients either to the referral hospitals to treat this ailment. A second thing is that we need more ENT surgeons. We are currently 93 ENT surgeons in Kenya. So the patient burden, one ENT surgeon to the number of patients, is very huge. We don't meet the criteria of the Geneva Convention.
Lishe bora pamoja na mtindo wa maisha zimetajwa kama mojawapo ya sababu za kuendelea kukithiri kwa magonjwa ya masikio, pua na koo kama vile saratani. Wakenya wametakiwa kuzingatia lishe bora na kubadili mitindo ya maisha.
Na mambo ambayo wanaweza fanya bali na madawa ambayo yanaweza kukinga kupata saratani au magonjwa mengine za hizi sehemu. Kwa mfano, kuachana na uvutaji wa sigara, kupunguza unywaji wa pombe, kupunguza kelele, na sana sana hii ni shida ambayo inawahusu vijana au watu wachanga ambao kwa sasa wanasikiza mziki ambaye ni ya volume ya juu, na hiyo kwa muda mwingine inaweza wasababisha kuwa na upotevu wa uwezo wa kusikia.
Gharama polepole inaweza shuka kwa sababu kwanza madaktari wanaongezeka ambao wanaweza fanya hiyo upasuaji. Ya pili, teknolojia inasaidia kupunguza gharama. Tatu ni kwamba hii ujuzi ikiongezeka, tunaweza kufanya hiyo upasuaji kwa njia rahisi zaidi, na hiyo itaweza kusaidia kupunguza gharama.
Kongamano hili linakamilika hapo kesho, ambapo mapendekezo yanatazamiwa kuwasilishwa katika Wizara ya Afya kwa utekelezaji. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.